Watu wengi hawajui jambo hili muhimu katika mahusiano. Yaani, mahusiano sio kile unachomfanyia mwenzako, sio zawadi unazomnunulia, sio vitu unavyovifanya, bali mahusiano ni vile unavyoishi na mwenzako. Namaanisha kwamba tabia ulizonazo ambazo zinahusiana moja kwa moja na tabia za mwenzako. Kwa hiyo, kama kuna zawadi utampa mwenzi wako, zawadi nzuri sana ni kuhakikisha wewe unabadilisha tabia zako ili tabia zako ziweze kuendana vizuri na za mwenzi wako, kwa pamoja muweze kuishi vizuri bila kuwa na mikwaruzano ya hapa na pale isiyo na sababu. Ukifanya hivyo, hata ukimpelekea zawadi au hata kama kuna kitu utakifanya kitakuwa na maana sana. Lakini kama utapeleka vitu halafu tabia zako bado zinaleta kero, zinaleta shida, bado mahusiano yatakuwa kwenye changamoto. Kwa hiyo ishi hivyo na Mungu atakubariki sana.